Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254. Mtazamaji, mbunge mwenye vituko na mbunge mchekeshaji, namzungumzia Peter Salasya ambaye ni mbunge wa Mumias East, ameweza kuwachekesha tena Wakenya baada ya kuweza kumwambia Mama Ida Odinga ambaye alikuwa mkeo wa Raila Odinga kwamba sasa anahitaji mke kama yeye, mke wa aina yake, ambapo kulingana na Mheshimiwa Salasya ambaye aliweza kuomboleza kifo cha Raila Amolo Odinga baada ya kuweza kuzuru nyumbani kwa Raila Odinga, ameweka wazi kwamba Mama Ida Odinga aliweza kusimama na Raila Amolo Odinga kwa miaka mingi, na kwa hivyo pia anatamani awe na mke mzuri kama Mama Ida Odinga. Na kwenye jibu lake Mama Ida Odinga aliweza kujitokeza na kuweza kumjibu Mheshimiwa Salasya akisema kwamba atamtafutia mojawapo ya mabinti ama wasichana wa Raila Amolo Odinga, mmoja awe mke wa Peter Salasya, ambapo wengi wa Kenya wameweza kuchukulia story hii ya Peter Salasya kama ni mchezo, lakini Salasya labda ameweza kusema ukweli, ambapo huyu ni mbunge ambaye mara nyingi utamuona akichekesha Wakenya. Hebu tuweze kuitazama video hii, na je, mbunge huyu ataweza kupata barafu ya moyo?
Ni nani anaweza shikilia nchi kama inaweza kupotea? Ni wewe, because the spirit of Baba is with you. Na mimi nataka nikuombe, uniombee mimi kijana mdogo, wakati naendelea hivi, niwe mimi kama wewe ambaye anaweza ona pale mbele. I think there are a lot of things that I really wanted to share, lakini hii nitakaa na wewe, nitakuja nikae na wewe peke yangu nikueleze, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo mimi nataka nikae chini nikwambie, yenye mimi nikwambie mama ni hivi na hivi. And if there is one person that was true and still true to Baba, it is me. And I want you just to tuombee kama vijana wadogo ambao tumeingia kwa siasa juzi, ya kwamba Mungu akaweze kutuongoza. And God bless you. Mama Ida, wewe you are a strong person. Hey, Mama Ida, I need to come and see you, Pastor. Thank you so much.
Hujasema unakuja, hujaomba kura ya president. Si imekuwa vizuri sasa? Si tumekuja kuomboleza? Haya, unajua ni roho ya baba imeleta Salasya. Salasya, I want to advise you as your senior. Venye umekuja hapa hivi na kuongea na mama, kama kuna kitu nyumbani, weka hapa, mama akutafutie nyagemu uende nayo tu, ukichukua wewe. Because wewe na kichwa yako hakuna msichana anaweza ishi na wewe, ni nyagemu peke yake. Because kichwa yako ni ngumu. Nyanya yangu unajua ni nyagemu jina ka angeke ka nyigemu wigi.